Zaidi ya wakulima 500 katika kaunti ya Kericho wanatarajiwa kulipwa fidia kwa mbolea ambayo itaongeza virutubisho muhimu katika mashamba yao. Hatua hiyo inajiri baada ya kamati ya Bunge la Kitaifa ya Kilimo kuanzisha mchakato wa fidia kwa wakulima pamoja na uchunguzi wa kitaifa kuhusu mbolea bandia iliyouziwa wakulima. Theo Macharia na mengi.
Naibu mwenyekiti wa kamati ya Bunge la Kitaifa ya Kilimo Brighton Yegon amesema kati ya mifuko 1800 ya mbolea iliyokuwa katika ghala la Kericho, wakulima 537 walionunua mbolea hiyo bandia watapewa fidia ya mbolea ya top dressing. Yegon alikuwa akizungumza baada ya uchunguzi na kikao cha pamoja na wakulima walioathirika. Hata hivyo, mbunge huyo alitaja kuwa idadi ndogo ya wakulima walioathirika imejitokeza na kujisajili ili kupokea fidia kama inavyokadiriwa. Hivyo basi, akaiomba Wizara ya Kilimo kubuni njia mwafaka ya mawasiliano itakayosaidia katika kufuatilia wakulima walioathirika. Mkulima mmoja anasimulia kuwa mbolea hiyo bandia ilikuwa na harufu mbaya na ilikuwa na mchanganyiko wa mawe madogo na mbolea ya wanyama. Bodi ya NCPB Kericho iliondoa kwenye ghala lake mbolea ya Kel Green na ile ya GPC Original Plus Organic iliyotengenezwa na kampuni ya Silica Booster Limited. Wakiomba kamati hiyo ya kilimo kufanikisha upatikanaji wa mbegu zilizothibitishwa kupitia bodi ya NCPB, wakulima pia waliomba serikali kuendeleza sera zitakazomnufaisha mkulima wa kisasa ili kuinua ukulima kama kitega uchumi kwa vijana. Wakulima zaidi waliomba serikali kusambaza mbolea inayofaa kwa kipindi cha mwaka mzima. Haya yakijiri, baadhi ya wabunge wa Kakamega wametembelea ghala la NCPB katika kaunti hiyo kwenye ziara ya uchunguzi ili kujionea wenyewe mbolea iliyosambazwa na kisha kuchukua sampuli ambazo zitafanyiwa uchunguzi katika shirika la kutathmini ubora wa bidhaa maarufu KEBS na maabara ya kibinafsi ili kuleta uwiano. Wabunge walisema kuwa bunge litabuni mikakati kali na kupendekeza hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi ya watu wanaoazimia kulirudisha taifa nyuma kiuchumi. Theo Macharia, Runinga ya KU.